Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa umefanya poa sana, maana kadra kwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya msanii wa Singeli Dulla Makabila kuzungumza mazito juu ya kumaliza mwaka 2023 kukaribisha mwaka 2024 kwa kutoa listi ya wasanii ambao kiukweli amesema ya kwamba ni wasanii ambao hawana matatizo na mtu yoyote yule. Kiukweli ni wasanii ambao wako peace sana, ni wasanii ambao mnaweza mkakaa sehemu moja mkazungumza kauli moja mkaelewana, ni wasanii ambao wanasapoti wasanii wenzao. Kwa hiyo kwenye hiyo listi bana alivyowataja hao wasanii watano, kiukweli kilichokuja kuibuka ni baada ya wasanii wakubwa hapa nchini kwetu Tanzania kutokuwepo, ikiwemo bwana mkubwa Diamond Platnumz, ikiwemo ndugu yetu Alikiba, ikiwemo bwana mkubwa Harmonize na wasanii wengine wengine, lakini hao wasanii wakubwa watatu ndio wasanii ambao watu wengi sana wamekuwa wakiwaangalia, lakini kwenye hii listi ya bwana mkubwa Dulla Makabila wamekuwa ni wasanii ambao hawapo. Kwa hiyo kitu cha kushangaza ni kwamba huenda ikawa labda Dulla Makabila na wasanii hao huenda wana matatizo, na tuliona siku za hivi karibuni bwana mkubwa Dulla Makabila alikuwa na ukaribu sana na ndugu yetu Diamond Platnumz, lakini tukaona ya kwamba ghafla tu wawili hao kama vile walikuwa wameingia kwenye mgogoro. Mwisho wa siku tukamwona ndugu yetu Dulla Makabila alikuja kwenye mitandao ya kijamii kusema ya kwamba anamuomba msamaha Diamond. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii, lakini tunaona ya kwamba ndugu yetu Dulla Makabila siku ya jana ameachia caption kwenye ukurasa wake wa Instagram kutaja top 5 ya wasanii ambao hawana matatizo na mtu, ambao wanaofunga vizuri mwaka 2023 na wanaokaribisha mwaka 2024. Ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza watu wengi sana, lakini tuliona bwana mkubwa Dulla Makabila na bwana mkubwa Alikiba ni watu ambao walikuwa na ukaribu fulani hivi, ambapo walikuwa wanakaribia kutengeneza ngoma kati ya ndugu yetu Dulla Makabila na Alikiba, lakini tukaja tukaona ikapotea tu hivi ghafla. Lakini vile vile tumeona bwana mkubwa Dulla Makabila na Harmonize kiukweli hawakuwa karibu sana, ndugu yetu Harmonize na bwana mkubwa Dulla Makabila hawakuwa karibu sana, lakini cha kushangaza ni kwamba ndugu yetu Dulla Makabila ameshindwa kumweka hata bwana mkubwa Rayvanny, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanashibana sana, mpaka kupelekea kutoa bonge moja la singeli ambayo ilihiti sana, inajulikana kwa jina la Miss Buza. Ni singeli ambayo ilitolewa kati ya bwana mkubwa Rayvanny na ndugu yetu Dulla Makabila, lakini tuliona kwamba Dulla Makabila hakumweka kwenye hiyo listi ya wasanii ambao hawana matatizo. Huenda ikawa labda na Rayvanny naye ni mmoja wa watu ambao labda hawapatani na ndugu yetu Dulla Makabila kwa sasa. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kushangaza watu wengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hiki ambacho amekizungumza ndugu yetu Dulla Makabila kwenye top 5 ya wasanii wake bora ambao hawana matatizo na mtu kwa mwaka huu 2023 kuelekea 2024. Yes, bana, labda nikusogezee tu kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Dulla Makabila kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kabla ya kukusogezea hiyo top 5 ya wasanii watano ambao aliwataja. Kuna maneno alizungumza na kusema kwamba kuelekea kumaliza mwaka 2023, leo nimeona nitumie hata muda wangu japo kidogo tu kuwapongeza kaka zangu ambao wanaonekana kutokuwa na matatizo na mtu yoyote yule kwenye tasnia hii ya mziki, lakini sijawapanga kwa namba wala hakuna zaidi ya mwenzie, isipokuwa kila aliyepo hapo anastahili kutokana na lifestyle yake, na pengine niseme tu kwa kuwa wasanii wengine tu amini tuna cha kujifunza kupitia wasanii hawa ambao nitawataja hapo hivi karibuni baada ya kumaliza caption hii. Kwa chini kidogo aliambatanisha hii top 5 ya wasanii wake ambao yeye anaamini ya kwamba hawana matatizo kwa hapa Tanzania. Kwanza alimweka Barnaba Classic, wa pili alimweka ndugu yetu Jinako G Walawala, lakini pia alimweka Mrisho Mpoto, alimweka Mwana FA, na vile vile alimweka Jaiva. Jaiva ni msanii ambaye anafanya poa sana hivi sasa, wakiwa pamoja na ndugu yetu Marioo wakiwa na miondoko fulani hivi ya mapiano. Kwa hiyo hao ni wasanii watano ambao aliwataja bwana mkubwa Dulla Makabila kwenye listi ya wasanii ambao hawana matatizo kabisa. Lakini ndani ya hiyo listi kama nilivyokuambia hapo, na wewe mwenyewe umeona kwamba ni listi ambayo haina wasanii hawa wakubwa ambao nimekutajia hapo, sana sana bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu wa karibu sana na ndugu yetu Dulla Makabila kipindi cha nyuma. Kwa hiyo huenda ikawa labda kuna Matatizo makubwa sana baina ya wawili hawa, ingawa waliombana msamaha, lakini tunaona bado ni watu ambao hawana ukaribu ule ambao watu wengi wametamani kuona kati ya ndugu yetu Dulla Makabila na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kauli ambayo for sure inaendelea ku make headline sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, unakubaliana na bwana mkubwa Dulla Makabila kwenye hiyo listi ambayo amewataja wasanii watano? Ni kweli ni wasanii ambao hawana matatizo kwa wewe unavyofahamu? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambayo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ni subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.